Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin. Amma ba'du, ayuha alahibatu alfudala, marhaban bikum min jadid. Karibuni tena kwa mara nyingine katika barnamiji yetu tulioipatia kwa jina la Allahumma bika asbahna. Ewe Mola, kwa kupitia nguvu zako na idhni yako tumeipata siku nyingine mpya. Msikilizaji mtukufu wa Kiislamu, tulimuona mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiupokea mwezi akiomba maombi yake ambayo kwamba tuliwakariri na hadi leo tunatembea na maombi haya kujaribu kubainisha ubora ambao kwamba ulikuwa ndani yake na kubainisha siri ambazo kwamba zilomfanya mtume sallallahu alaihi wasallam awe ni mwenye kudumu na maombi haya kila mwezi unapoandama. Tuliona kwa Mtume sallallahu alaihi alikuwa akiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muandamishe mwezi ili hali akiwa yuko katika iman thabit. Tukasema kwamba katika hili la iman thabit yamefungamanishwa matunda mengi sana. Tumezungumzia baadhi yake, na miongoni mwa matunda ambayo kwamba anayekula muumini kweli kweli ni yale ambayo kwamba yalibainishwa katika mwishoni mwa suratu Al-Kahf. Allah asema, innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatu al-firdausi nuzula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, hakika ya wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, hakika ya wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakaamini mitume Mwenyezi Mungu na vitabu vyake na malaika wake, wakaiamini na siku ya mwisho na wakaiamini qadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa sawa iwe itakuwa kwa njia mzuri ya khairi ama ya shari, wakaamini kwamba inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao waliomwamini Mwenyezi Mungu kisha wakatenda amali mzuri, Mwenyezi Mungu amewaahidi Jannatul Firdaus, atakwenda kuwahifadhi katika Jannatul Firdaus. Jannatul Firdaus ni janna gani hiyo? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sa'altumullaha aljanna, pindi mtakapokumwomba Mwenyezi Mungu pepo, fas'aluhu alfirdaus, muombeni Mwenyezi Mungu pepo Firdaus, fa innaha a'la aljanna, ni pepo ambayo kwamba iliyoko juu, wa fawqaha arshu rahman au wa saqfuha arshu rahman, na sakafu yake ni arsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, ja'alani Allahu wa iyyakum minal mu'minina as-sadiqina. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.